Ya, sawa, nilipata kipindi cha maswali na majibu, nilipata fursa ya kupata swali la nyongeza. Sikuwa na maswali mengi kwa sababu alikuwa swali la msingi kwangu, lakini ni jambo ambalo limesumbua watu wa Tarime vijijini kwa muda mrefu. Tuna mgogoro wa hifadhi ya Serengeti kwenye kata kama tatu. Ni kata tatu kwa maana ambazo zimepakana na hifadhi ya Serengeti, lakini madhara yake yanaathiri tarafa nzima ambayo ina kata almost 10. Kwa sababu ile tarafa inakaa na watu wa jamii moja, wa koo moja. Kwa hiyo manake kama mwenzao mmoja akiathirika, manake automatically unakuta na watu wameoana, kuna mwingiliano mkubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo limesumbua kwa muda mrefu. Kinachotokea ni kwamba eneo lile ni mgogoro ambao upo, lakini mpaka ule upo tangu wakati umepata uhuru. Na wananchi wale wanasema wao walikufanya makubaliano na baba wa taifa, Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati ule hifadhi inaanzishwa. Kwa hiyo walikubaliana kwamba kuna maeneo ambayo watakaa kwa ajili ya maisha yao, halafu kuna maeneo mengine ambayo ni karibu na hifadhi watakuwa wanaenda kupata mahitaji kama kuchunga, kusanya kuni, lakini pia na maji, kwa maana walikuwa wanatumia maji ya mto Mara. Hayo ndio ilikuwa makubaliano. Sasa wananiambia kwamba mwaka 68 walikuja watu wa hifadhi wakawasogeza mpaka kutoka eneo la hifadhi kuja katika makazi ya wananchi. Kwa tangu wakati huo kumekuwa na mvutano kwamba wananchi wanasema eneo ambalo wanaambiwa kwamba ni sehemu ya hifadhi, wao wanasema ni sehemu yao, na wako watu kwa majina, na bahati nzuri Mungu amesema kale wapo hapa, maeneo wanakuambia hapa tulikuwa tunaoga, tulikuwa tunachunga ng'ombe, tulikuwa tunasanya kuni, lakini leo tunapeleka ng'ombe kwenye maji ya chumvi. Lakini leo hayo maeneo wamesema ni hifadhi ya Serengeti. Na bahati mbaya tangu wakati huo mpaka leo hakukuwahi kufanyika kikao chochote cha pamoja kati ya hifadhi ya Serengeti, wapimaji wa ardhi, viongozi wa serikali na wananchi. Mara zote viongozi wakienda pale, ama wanaenda na mizinga ya bunduki, wanaenda na madefender, wanaenda wanatisha watu. Kwa hiyo kumekuwa na vurugu mechi kubwa kwa kweli. Na ni eneo ambalo pia kisiasa halijakaa vizuri kwa sababu kule kuna madhara. Katika furukushani hiyo ndio unasikia juzi kuna askari mmoja ameuawa kwa mshale. Katika purukushani hizo unakuta kuna watu kama juzi ile walikuwa wanafyeka mazao ya watu. Sasa unajiuliza katika hali ya kawaida kama wenyewe wapo wana vyombo wanawaangalia kwa darubini, lakini watu wameenda mpaka wameanza kulima, maana walifyeka majani, miti na vichaka wakalima, lakini ina maana hawakuondolewa, lakini wakaanza kupanda mazao, wakaanza kupalilia mazao, palizi ya kwanza, palizi ya pili, lakini kafika mahali sasa ninavyozungumza kule kwangu watu wanavuna mazao. Sasa kama mtu ametumia nguvu zote hizo, ametoka jasho, alafu sasa maaskari walichofanya walienda wakawa na bunduki, sasa wanafyeka mazao, lakini wana defend wananchi wasije kuzuia wasifyeke mazao. Kwa katika mtafaruku huo ndio ikatokea madhara ambayo hatuungi mkono mauaji, lakini kulikuwa ni katika dhana ambayo sio ambayo wanasema kwamba eti wananchi walikuwa na ni wezi. Hapana, hakukuwa na ujangili, ni maskari gemu walikuwa wanafyeka mazao ya wananchi ambayo kimsingi wangeweza kutumia busara ya kawaida tu kwamba mmelima kimakosa ndio, lakini hebu mvune, mkivuna msirudie. Wangeniambia hata mbunge mimi ungenishika ningeweza kwenda katika eneo lile. Ndio maana sikupata nafasi ya kumjibu naibu waziri, lakini kimsingi huo ndio ukweli ambao upo, na mtu yote akienda pale atakuta ndio scenario. Kwa hiyo kinachoelezwa ni kingine, kilichofanyika ni kingine, lakini tukubaliane kwamba eneo lile na makovu ya muda mrefu. Pale kuna watu ni walemavu kabisa kabisa, kuna watu wengine ni marehemu. Ina maana pale kuna wajane, kuna wagane, kuna watu ng'ombe zao pale zimeuawa. Huo ndio ukweli. Kuna watu ng'ombe zao pia zimetaifishwa na zimeuzwa. Kwa hiyo kuna watu wamepata umaskini mkubwa kwa sababu ya, lakini kuna watu ambao mazao yao yamekuwa yakifyekwa, na kuna mazao yao pia hata tembo wamekula na hakuna fidia. Kuna maeneo nyumba zao ziliweza kuchomwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ipo unsettled kwa kweli. Sasa madhara yale, kwa hiyo ni mazingira ambayo kumekuwa na ugomvi wa muda mrefu. Mtu anaweza akapotea tu katika mazingira ya kutatanisha, ukakuta tu damu fulani hivi, mtu akaenda kuchunga asirudi, ng'ombe asirudi. Sasa nimeomba mara kadhaa tangu nimekuwa bunge hapa, nimekuwa nikisema mara zote kwamba kutatua migogoro ya sehemu ya hifadhi hasa kwangu hutakiwi hata kutumia nguvu, kwa sababu ni hoja tu kwamba wanakuambia hapa nimezaliwa hapa. Sasa nenda umwambie kwamba umezaliwa hapa. Sasa unaposema ni eneo la hifadhi, mlianza kulitumia lini? Mtu anakuambia nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, na babu yangu alikuwa hapa, na hapa ndo alikuwa analima, na hizo nyumba si kwamba amejenga leo, nyumba zilikuwepo, na si kwamba wanalipwa fidia, wanahamishwa kwa nguvu. Sasa haya mambo ndio ambayo tunazungumza kwamba kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa nzuri, lakini Hakutakuwa na maana yoyote nzuri kama utasema tu umeimarisha utalii, alafu unapata fedha za kigeni, alafu kuna watu wananchi wanapata shida. Mimi sioni connection. Kama tunafanya kazi ya hifadhi nzuri, tunapata mapato kupitia watalii, lakini pia fedha hizo ambazo zinapatikana lazima wananchi wetu pia wapate ustawi wa kijamii. Lakini kama utakuwa na fedha nyingi zimelipwa na watalii, una wanyama wengi wamezaliana, lakini kuna watu wengi wamefariki, wamepoteza maisha. Sasa unakusanya fedha ili iweje? Maana unapokusanya mapato ni kwa ajili ya ustawi wa watu wetu. Kwa bado nasisitiza kwamba ile kata ya Nyanungu, kata ya Goronga, kata ya Kwihancha na vijiji vyake na jamii yote ile inapaswa kusikilizwa na hawapaswi kutumia nguvu kwenda kuwasikiliza. Leo nimwambia mkuu wa mkoa ameenda pale, lakini nimesikia alikuwa na defender karibu 8. Sasa katika mazingira ambayo yametokea, ukienda na defender 8 utaongea na nani? Maana watu watakimbia, watu wataogopa, halafu hutataka watu kuzungumza. Mbunge mimi sipo, nipo jimboni, ananiambia kwamba ameenda leo sasa, diwani ametishwa kukamatwa. Sasa wenye vitu vijiji wameshakamatwa, wamewekwa ndani mara kadhaa. Sasa unafanya kazi na nani? Nao viongozi wa kijamii ndio tungekuwepo sisi, wenye vitu vitongoji, wenye vitu vijiji, diwani wa kata zile husika, mbunge mimi na viongozi wa serikali na watu wa mali asili. Na kimsingi tunataka pale waziri mwenye dhamana aende au waziri mkuu. Kwa sababu sio mgogoro wa juzi, ni mgogoro wa muda mrefu na watu wale wana makovu. Sasa kama wanisikilizi, labda kama wana ajenda nyingine ya siri, lakini sasa ni kwamba kule kuna mgogoro ambao unapaswa watu wakae chini, tena hata kabla ya kwenda site lazima mkae utuonyeshe mlichopo nie na documents zinasema nini, nyie mna suluhu gani kwa wale wananchi, na wenyewe pia wasikilizwe, halafu ndio twende site. Hatuwezi kwenda site na madefender na mabunduki na mabomu kwamba mgogoro hautatuliwi kwa nguvu. Ile sio nchi ya nchi, sio kwamba ni Kenya na Tanzania, sio Rwanda na Tanzania, wale ni Watanzania ambao mimi ndio mbunge wao. Kwa hiyo ningetamani kuona kuna mjadala, jambo hili serikali lazima ilipe uzito ambao unastahili. Kwa hiyo tunauliza hapa, lakini kimsingi tunauliza kipole bungeni, lakini kule hali sio nzuri. Hali ni mbaya kwa sababu hata nimewahi kutoa hoja hapa mbele ya spika. Nikamwambia kuna watu wameuawa. Wameunda tume miezi 3 imeshapita, ile ripoti wala sina. Lakini najua kilichozungumzwa, najua ripoti walionayo, na ndio maana ripoti haiwezi kutoka. Kwa sababu ripoti ile ilikuwa inazungumza kile ambacho mimi nimekisema. Na mimi mtu mzima ni kiongozi, sio kama najifunza siasa nije kutunga maneno ili iweje. Mimi nimekuwa mbunge ni awamu ya pili, naweza nikaishi kama mbunge, naweza kuishi kama sio mbunge pia. Yaani naweza nikaishi maisha yote ambayo naweza kuwa, lakini ninachosema ni kwamba viongozi wakitoa malalamiko, hasa mbunge anatoa malalamiko ya wananchi wake, ni vizuri akasikizwa. Kwa hiyo nashukuru kwamba hilo jambo lipo, na hata hiyo nilizungumza leo. Ukienda pale unaweza ukaamua kukataa tu ukweli, lakini ukweli unabaki pale pale, na wananchi wale ukienda kwa hoji watakwambia. Na ukienda kwenye hizo kata, ukienda kwa mfano Kwihancha, yaani ukasema hivyo, nataka wewe tangaza tu kwamba wale wote ambao wamewahi kujeruhiwa na wanyama, wamewahi kujeruhiwa kwa risasi, ambao wamewahi kunyang'anywa ng'ombe zao, ambao mazao yao yamekwisha, ambao wamefilisiwa, ambao wamewahi kufiwa kwa namna moja au nyingine, watajaa kwenye mkutano. Yaani ukienda pale Goronga ukasema wananchi, nimekuja hapa kuwasikiliza walioathirika kwa namna mbalimbali, walemavu wa macho, walemavu wa miguu, wale ambao wana misiba nyumbani kwao, walichomewa nyumba, wakakatiwa na mazao, lakini pia waliotaifishwa ng'ombe watakuja watajaa. Zile kata zote za Kwihancha, Goronga, Nyananungu, ambayo pia ina impact kwa sababu wale wananchi ni jamii moja. Kama una ng'ombe hapa, wewe ni ndugu yangu, mimi nikiwa na shida unaweza ukaniazima. Kama mtoto ameenda shule alafu mimi sina uwezo, unaweza kaomba, hauna keshi ya kunipa, ukaambia chukua maksai moja huyo utauza, msomeshe mtoto, Mungu akijalia utanilipa. Ndivyo tunavyoishi. Ng'ombe ni benki za watu. Kwa hiyo utaona kuna maelfu ya ng'ombe nyingi sana zinatangazwa kwamba zimetaifishwa. Ukizungumza ng'ombe 4,000 5,000 ni gharama kubwa sana. Lakini jiulize, hivi ni maeneo mangapi ambayo spidi ya kutaifisha ng'ombe hivi inalingana kweli na spidi ya kutenga maeneo kwa ajili ya ufugaji? Inalingana kwa spidi ya kutenga kuondoa migogoro ya wakulima? Sasa hii ni kitu ambacho watu wanalalamika. Na ile lazima serikali iwe very serious ilichukue, kwa sababu haya ni maisha ya watu. Yaani sisi kwetu, ukija kwetu, habari ya kilimo ni maisha. Habari ya mifugo ni maisha. Sasa faini utalii utakuwepo, lakini utalii kwa ajili ya nani? Sisi lazima kama sehemu ya Tanzania, yani sipo mimi nife, halafu ndo kusanya leo watalii. Natakiwa mimi niwepo, watalii waje, mifugo iwepo, watu walime, kinachokusanywa na serikali na mimi ni sehemu ya mnufaika. Na hiyo ndio matunda ya uhuru nchi yetu. Na lazima tuzungumze mambo hayo pia na serikali tusikie. Sasa na wakati mwingine unaweza kukutana uchaguzi unakuja unakuwa mgumu, lakini leo wakati mwingine hata siwezi kuwalaumu. Kwa sababu hivi unampigaje mbunge ambaye wewe wakati wako ng'ombe zake zote zilichukuliwa? Unamchaguaje mbunge ambaye wakati wake wewe akiwa mbunge wewe ndio babako aliuawa? Unampigaje mbunge ambaye wewe akiwa mbunge ndo mazao yake yalifyekwa?
Unamchaguaje mbunge ambaye yeye wakati akiwa mbunge ndio nyumba yake ilichomwa? Yaani unaenda kumwomba mama kura ambaye mume wake aliuawa wakati akiwa mbunge. Kwa hiyo nadhani mazingira haya ndio yanafanya siasa ya nchi pia inakuwa ngumu. Na wale wabunge na viongozi na hasa mawaziri ambao nadhani hawajai kufeel touch ya hiyo ambayo nazungumza, wanaweza wasinielewe sana. Kwa sababu Jabaraba ni mkorofi na wakatunga hata na vitu vingine vya uongo uongo, lakini ukweli ninachozungumza ndio maisha halisi. Na kule kwangu ni mbunge wa aina yoyote akija hapa wa chama chochote, usipowasemea watu wale, wewe hesabu huwezi kurudi bungeni hapa tena. Tunataka watu wasemewe na watu wale, watu wangu walivyo. Sisi mimi napakana na Kenya, kwa hiyo siasa ya Tarime ni kama siasa ya Ruto na Raila. Hakuna upole kule. Na watu wanakuambia tunakuchagua ukatutetee. Usipotutetea usirudi kuomba kura. Sasa umeshaambiwa hata kabla uchaguzi haujafika. Kwa hiyo huwezi kusubiri uchaguzi ufike ndio ukajibu, nataka ufanye kazi hiyo sasa.
Mheshimiwa Waitara, pamoja na hayo uliyosema kwa maana ya changamoto hizo, lakini mkoa ambao umezungukwa na hifadhi hizo pengine hazina manufaa kwa wakazi wa jimbo la Tarime vijijini pengine.
Hifadhi ya Serengeti kama ilivyo hifadhi nyingine zote zina manufaa makubwa sana. Kwanza kwa dunia, kwa sababu pale tunahifadhi uoto wa asili, ili miti ipo inafyonza hewa ya ukaa kwa maana ya dunia na kuondoa mchafuko wa hali ya hewa duniani, tabia nchi. Lakini la pili ni sehemu ya mapato makubwa sana. Tena sehemu ya hifadhi ni vyanzo ambavyo havilipiwi kodi. Yaani mzungu akifika tu, mtalii akifika, akaenda pale akaangalia tembo na anamwacha tembo amdhuru au simba au swara au nyati, analipia. Kwa hiyo ni chanzo reliable muhimu kabisa cha mapato ya nchi na yamefanya mambo makubwa sana. Shida iliyopo ni kwamba kule kwangu kuna shida ya mahusiano. Yaani malalamiko yote yanayozungumza, ukimhoji mtu wa hifadhi, ukahoji na maskari game, watakwambia kinyume chake. Jambo la pili, kumekuwa pia na taarifa za uongo. Linatokea tukio kama hilo la juzi, mtu ameuawa, ambalo yule mtu walikuwa wanafyeka mazao na actually hata wao walikuwa wanarusha risasi. Kwa hiyo mwananchi angeweza kufa, lakini pia bahati mbaya askari amekufa na wananchi wamesha kufa anyway wengi. Sio kwamba ni hiyo kwamba kule kuna madhara, lakini taarifa ambazo wamezileta serikalini na kuambia hata viongozi wa wilaya na mkoa ni taarifa za kupotosha kwamba wale walikuwa ni majangili. Maana yake majangili wanapaswa kuuawa. Kwa hiyo unaona unageuza kesi ambayo ni kupambania mtu anakinga mazao yake yasiharibiwe, wewe unasema kwamba huyu ni. Lakini pili, wale viongozi ambao walijaribu kupaza sauti ya kulalamika, akiwepo diwani wa kata, ametishiwa kukamatwa, sasa hivi nadhani amekimbia. Maka aliambiwa kwamba weko ndani kwa sababu tu amesema kwamba kuna watu wameuawa pale, tusiangalie upande mmoja, tuangalie pande zote mbili ili kuweza kutatua tatizo. Wenye viti wa vijiji wana vitongoji ambao wanatetea wananchi na wenyewe pia wapo hatarini kukamatwa. Na kule watu wakienda wanapeleka madefender, hakuna kikao cha nidhamu, cha mediation, cha masuluhisho, cha maelewano kimewahi kuitwa. Kile vikao vikiitwa ni vitisho. Ukiuliza hoja, hata viongozi wa chama wanatishwa katika eneo lile. Sasa mimi nashangaa kama wanatishia mpaka viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wanatetea watu wao bila kuwasikiliza, hivi wakati wa kampeni nani ataenda kuomba kura kwa wananchi wale? Na wale wananchi wana kumbukumbu zao. Lakini baya zaidi, mahusiano katika eneo lile, kuna miradi ile kwamba wale wanapata mapato pale kwenye hifadhi ile, pamoja na madhara makubwa ambayo wananchi wangu wameshayapata na wanaendelea kupata, na sioni pia utaratibu wa kusitisha zile hasara kwa watu wangu. Lakini unaona kwamba wanapata fedha kiutaratibu, wanapaswa watoe huduma za kijamii. Hapo tunapozungumza, unazuia watu kutoka kata ya Nyanungu, kata ya Goronga, kota ya Kuyancha wasipeleke ng'ombe na mifugo yao, na wao wenyewe wakati wa kiangazi wasitote maji kwenye hifadhi ya Serengeti kwa mto Mara ambao ndio mto mkubwa katika eneo lile. Lakini waulize watu wa hifadhi ya Serengeti, hivi wamechimba marambo kusaidia maji ng'ombe wanyweshwe wakati wa kiangazi? Hivi wamechimba visima kwa wananchi kwenye makazi yao ili mtu asife na kiu lazima achote, aende kuchota maji kwenye mto Mara. Je, umempa kisima sasa ili asiende, au ng'ombe wanyweshwe pale? Hivyo wamejenga majosho, hakuna marambo, hakuna majosho. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wale watu hata huduma ya afya hawana. Sasa je, utauliza kwamba umewe kujenga, kwa sababu kiutaratibu wanapaswa kujenga hata zahanati. Wameahidi kule Karakatongo watajenga zahanati, wakaahidi kujenga madarasa Masanga, Kitawasi, Masurura, Nyandage, Mangucha, Nyanungu. Tunapozungumza tudeti, hakuna hata senti tano imepelekwa pale. Hakuna mradi wote wa kijamii ulio pale. Kwa hiyo watu wanaambulia makovu, watu wanaambulia madhira, watu wanaambulia vitisho, watu wanaambulia malalamiko. Kwa hiyo mazingira hayo sio mazingira rafiki. Moja, hata kama kuna wakati mgogoro ule unasuluhishwa na kwa njia ya mediation, ya mazungumzo mezani, ya kuheshimiana, ya kusoma sheria na kuangalia mipaka.
Ilitakiwa hizi huduma za kijamii ziwepo. Ukitaka kuwazuia watu wa Tarime wasipeleke ng'ombe maji kunywa Mto Mara, ambako walikuwa wananyonyesha miaka yote hata sijazaliwa, ni lazima uwape njia mbadala, wajenge marambo pale. Wameahidi mara kadhaa, hakuna marambo yamechimbwa. Lazima wananchi wale wachimbiwe visima kwenye miji yao, kitu ambacho wanaweza na magreda wanayo, hawajachimba. Lazima wananchi wapate hata barabara za kupita ili wasipite kwa maeneo barabara, hawajajenga barabara pale. Lazima wananchi wasaidiwe hata huduma za kiafya, hawakuna huduma ya kiafya ambayo imetolewa. Lazima wananchi wasaidiwe huduma za kielimu, hawajapewa. Lakini la mwisho, hawajachukua vijana katika maeneo yale wapeleke kwenye vyuo kama vile Mwika ili wakapate mafunzo ya maliasili na wawaajiri, kwa sababu hata kama ni uwindaji, kuweza kuzuia ule uwindaji na shughuli nyingine zote haramu za kiuchumi katika eneo lile, lazima vijana wako wamesoma. Kuna darasa la 7, kuna form 4, kuna form 6, kuna vyuo mpaka vyuo vikuu wako pale, wote wako mtaani hawana ajira. Kwa nini wasiwachukue vijana wapate training halafu wapate ajira? Kijana akipata ajira hata kwenye hifadhi, hata sehemu nyingine yote ile, akipata ajira anaweza akaja hapa akazuia mzazi wake au ndugu zake wasishiriki shughuli zile haramu, wakapa mtaji, wakafunga biashara ndogo ndogo akafanya. Lakini pia na yeye akipata bima kama mtumishi wa serikali atasaidia wazazi wake, kwa watakuwa na uhakika wa matibabu. Vitu vyote hivyo havijafanyika. Na ndio maana nikasema ushauri wangu ni kwamba mambo ya hifadhi ya Serengeti kama ilipo hifadhi nyingine za katika nchi hii, hatuwezi kutumia ubabe, vinginevyo tutaweka ugomvi mkubwa, siasa itakuwa ngumu. Ni lazima watu wetu tukae nao tuwasikilize. Kuna watu wamezaliwa mahali, lazima tuone namna ya kwenda. Sasa unapohamisha watu kwa nguvu, kwamba kwa mfano sema kuanzia pale, kuanzia leo hapa ni hifadhi, wataka waende wapi? Sasa kule kwetu mimi nimebanwa, yani jimbo lilivyo ni kwamba ukienda upande wa kaskazini kote ni Kenya. Kwa hiyo mimi siwezi kuona nikasema kuanzia leo nina kipande hapa Kenya, kwa ni extend, sina uwezo huo. Ukienda hapa ndio habari ya hifadhi ya Serengeti ambapo kuna shida hapo. Sasa kwenye hifadhi ya Serengeti pia siwezi ku extend, ni mgogoro uliopo hapo. Ukija hapa chini kuna uwekezaji mkubwa sana wa mgodi wa North Mara Barrick ambao unachangia pia na wenyewe pato la taifa, unatoa miradi katika jamii, lakini na wenyewe pia unachukua maeneo ya watu hata kama unapata compensation, na kwenye pia kuna malalamiko. Sasa ukiona unaongoza jimbo ambalo ukienda huku wananchi wako wanalalamikia huduma kutoka Kenya, uhamiaji, kuna magendo, kuna nini, bidhaa ni ngumu, huwezi kununua simenti kutoka Kenya kwa sababu serikali haijaweka utaratibu wa bidhaa moja moja na Wizara ya Fedha inajua, lakini ukipelekana mfuko unataifishwa, unapigwa faini kubwa. Hao ndio wapiga kura. Vijana hawezi kupata bidhaa kutoka Kenya, ukija hapo utakamatwa, ukienda Kenya unakamatwa, hapo kuna shida. Ukija hifadhi ya Serengeti pia na kwenyewe ndio hapo kuna mauaji, kuna migogoro, ng'ombe zinataifishwa, mashamba yanafyekwa, nyumba zinachomwa. Ukija hapa pia kwenye Barrick na kwenyewe wananchi wanalalamika kwamba fidia ni ndogo kwa sababu ya ardhi ni ndogo na kuna watu wamejenga pale maeneo, kuna mgogoro, yani karibu kila kona kuna mgogoro. Sasa ukiwa mbunge wa eneo kama hilo huwezi kuwa mpole hapa Dodoma.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.